Hapa ni situation kwa ground, naitwa Richie Richman. Ukipenda unaweza nitafuta Umo, ukitaka unaweza kuja kwangu.
Kabisa.
Yo, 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 Mr. Brown operator makes me brown. Everywhere you can get me, you can get me now.
Kabisa.
Yo, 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 ni De La Rose hapa.
Anza na hii story recent ya Ruto must go. Unaonaje? Hebu niambie ilianzaje? Kutoka last time tulikuwa tumetoa maoni tukasema Ruto ni aje, Ruto aangalie mavijana. Wewe unafeel aliwaangalia ama kuliendaje? Ilianzia hapo ama?
History kuanzia hapo chale. History ilianzia beyond way long back. Kutoka uangalie, kutoka huyu jamaa ashike deputy. Kuna kitu alikuwa anafanya. Ilikuwa ni kaa campaign. Ndio hata mkubwa wake alikuwa anaitwa Mzee Uhuru. Akakuja akamwambiaje, akamtolea ile jina kutanga tanga. Unaona? Tulidhani ni kutanga tanga ile anajaribu kuokolea wakati hiyo. Tuliona yeye ndio ako pande ya wadhi, ako pande ya citizen, ako pande ya raia. But tukiendaenda sasa mpaka sasa alishika power, ndio watu walikuja kurealize hapana, huyu jamaa alitupoteza njia.
Hebu nikuulize De La Rose. Watu hawakujua ama alituingiza?
Tuseme ni kutuingiza, alituingiza huyu jamaa. Na kitu alituingiza nao ni maziwa.
Dogo tu.
Maziwa tu. Juu angalia tu vitu zilifanyika. Huyu jamaa, acha tu nimuite Mr. President saa hii, the current president, kitu alifanya back then. Ukiangalia alipewa sijui ni nini, alipewa na mkubwa wake Uhuru, akaambiwaje, wewe chagua ma CS manini. Ni kama pia hapo alichukua opportunity fulani, akaanza katango na power kidogo. Na hiyo haikuwa poa. Juu hapo ndio corruption mingi ilitoka. Na tena mimi naulizanga swali. Venye aliingia tu kwa power hivi, kuna kitu iliendelea, kuna kitu haikuendelea poa. Alianza blame game. Alianza kitu inaitwa blame game. Na hii blame game ilikuja akaanza kusemaje?
Una feel hapo ndo watu walimnotice ama imekuwa juu imekuwa tu maybe 2 years ndo amerun. Hakuna venye watu wangempea time ama kunaendaje?
Alikuwa ashapewa time. Time ilikuwa imeshapewa. Sasa ile mambo alileta saa hii.
Hiyo blame game ulikuwa hapo.
Hii blame game, kama unakumbuka hata kitu mimi nitasema, huyu jamaa is too ambitious. Ambition yake huwezi quench. Angalia, alikuwa kuna mtu nilikuwa nasikia akiongea. Akasemaje?
Kapewa time.
Ruto alikuwa anasema Uhuru ni mlevi. Akakuja akasemaje, hebu angalia ile pesa huo mlevi alitumia wakati wa term yake kwa kutembea tu. Mtu kama Uhuru, ule alikuwa leader, ule alikuwa politician. Ule alikuwa leader juu ukiangalia alikuwa anaanza na yeye.
No, kuna kitu kingine pia imenisumbua, pole ku nini. Una feel ni kuongea mingi anaongea ama ni muongo ile design anaongea mingi mpaka watu wanaboeka ama nini inaboa watu kabisa?
Kitu mimi nitasema huyu jamaa kwanza ni kuna kitu inaitwa ako ignorant. Na the fact that
Right.
power is brought by the people. He was given by the people power. Na hii power the people ndo wameihold. Na ndio maana ukaona wale vijana wametokea, wale vijana wakasema enough is enough. Kwa sababu waliona wazazi wao vitu walifanya. Hata ukiangalia yenyewe hii kitu wanaita millennials na kina nani, hao ndio walitufail na wale wazazi wetu. Kwa sababu imekuja ikakuwa hiyo culture. Hiyo culture ndio ilikuja ikaadoptiwa. Kawaida tu ati huyu president akifanya hivi IEBC nini nini inakuja inakuwa ati mtu akifanya corruption hiyo kesi inakuja inakanyagiwa na maisha inaendelea.
Mpaka unashangaa.
Mpaka unashangaa. Kwani hata hii Kenya hakuna koti ama hakuna nini kitu inapeleleza. Hebu angalia kuna Msando. Msando si alibakishwa.
Alibaki tu ndogo ndogo aje juu ya kitu, juu ya power.
Hebu De La Rose nikuulize sasa hiyo juu hiyo story hata umetaja ya Msando. Watu wamesemaga Jamali huwa Msando, Jamali huwa Msando. Wewe una feel kuna evidence enough ya kuweka huyo jamaa mpaka tuseme yenyewe?
Mi kitu siwezi fanya chale, siwezi ongelelea kitu haina evidence.
Aha.
Si walisema kesi iko pending, wacha ikuwe pending, na kama hata nani, hata hiyo kesi watafunga na ichezwe chini ya maji, Mwenyezi Mungu bado yuko chale.
Aha. Mhm. Mm.
Hai, watalipa na labda hata ni watoto wao watalipia. Wewe niambie, mimi nimetokea town, wacha niseme sisi tumetokea.
Mm.
Mimi nilitokea town maandamano, nikiwa pale nimeweka maplacards zangu, najua you are peacefully, tulikuwa tuna demonstrate peacefully, as our constitutional right.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Then out of nowhere the people who are supposed to, wenye wanafaa kutulinda hiyo maandamano ndio wanatuua, ndio wanakuja wanatupiga tear gas.
Ndio wanawaua. Mm. Mm.
Ai, it was unfair.
Mhm.
It was unfair. Na sasa niulize, ndio mjue kichapo ya Mungu ni mbaya.
Mhm. Mhm.
Yote watakanyagia hiyo kesi na wakanyagie kabisa.
Mhm.
Na waseme hata watacheza chini ya maji.
Mhm.
Ni sawa. Sidhani Mungu hayuko. Mimi naambia tu hao viongozi wakiingia pale, mimi naambia tu civil servant yoyote.
Mhm.
Mimi kuna mtu wise alikujanga akaniambia kitu. Usiende pale kwa ile kiti ama usijani, acha nikupe tu example na Kenya Army.
Mhm.
Kuna mzee aliniambia ukiingia hiyo Kenya Army usiingie na ile tamaa ama pupa ya pesa.
Aha.
Ingia na ile mentality ya kuserve.
Mhm.
Pale umeenda kushika Biblia ama Quran.
Mhm.
So unafaa unashika nini? Pale hujaenda kutafuta do, umeenda kuserve. So ukiwa pale kama politician, ai, umeshika Biblia.
Mm. Mm.
Wewe jua ukiumiza raia na ile haki yake, hiyo Biblia ndio itakupiga kiboko na hiyo Quran ndio itakupiga kiboko.
Mhm. Kweli. Mm.
Hata angalia watu venye wanakufanga huku, hawa mapolitician hawakangi sana.
Mm. Hawakaagi sana. Mm. Mm.
Angalia mapolisi, si wote wabaya, lakini angalia makara.
Mm. Mm. Naweza penda kusikia Richi pia kwa hiyo to the same same situation. Richi, unaonaje pande ya Ruto mpaka imefika ati Ruto must go? Kuna hiyo slogan sahii. Majenzi wameamua hataki kitu ingine, wanataka tu huyo jamaa bwage. Unaonaje?
Hiyo mambo si poa, lakini vile mzungu alisema if the shoe fits, unajua mtu mjanja atajijazia.
Mm. Mhm. Mhm.
Pale tumefika, tumeona mambo mingi as a country, as a people.
Mhm. Mhm.
Tumeng'ang'ana.
Mhm.
Wakenya kwanza ni watu very hardworking, hiyo ni first of all, na tumepitia challenges mingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata before the 2007 post election violence, economy ya Kenya ilikuwa imepanda.
Mhm.
Violence ikafanyika ikateremka, but we still worked hard mpaka tufike pale tumefika.
Mhm.
Kwa hivyo itakuwa real pity ama itakuwa very unfair to the common person ama the common man tukiona what we've worked so hard for imekuja tu inafanywa ni kama it's nothing.
Mhm. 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 Yeah.
Tukijaribu ku rise up tujitetee, unajua the Gen Z si kama kitambo, hawa ni watu literate generation imekaa na ni wa Kenya.
Mm. Mm. Na ni Wakenya pia eh? Mm.
Hawa ni watu wamesoma, wanajua mambo yao.
Mm.
We've done our studies, our research, kila mtu ako na facts, unajua what's right, what's not.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo when it comes to a point even the young generation inaona unatuumiza sisi, na ujue most of them hawajafika pale ati wako na families ama nini nini, but they are feeling the pain.
Mm. Yes.
Kwa hivyo inakuwa ni kitu mbaya sana kuona as a leader unaweza nyamazia kitu kama hiyo. Hiyo ni kama kutu sell out.
Mm.
Unaona, hiyo ni ku sell out my youth, na tulikuwa tumejitokeza sikia our cry.
Mm. Mm.
It's a big issue, inani pain.
Mm.
Hata sijui kama naweza changia sana, but it's not polite. That topic ama that quote Ruto must go ifanye tu kazi yake, si kitu mchezo, ni kitu nzito.
Yes. Mhm. Mm. Si kitu ati ni kitu nzito. Mm.
Kwanza facing the youths, vijana tunahandoliwa vibaya sana
No, unafilaje kama juzi tumeona kuna kijana amepatikana amededi, venye vijana wana kidnapiwa, unafilaje?
na feel mbaya, ndo nakwambia as a generation sioni kama tuta survive.
Mm.
Juu kidogo most of the boys, most of the men ndo wanachukuliwa. Wakishikwa hata wapelekewe, hawahandoliwi by the constitution. Wanahandoliwa virafu vibaya. Ni kama they're not taking into consideration, huu ni kama your son, huu ni kama your father, unaona? Na ni haki yetu tunajitetea. We are not robbing, we are not doing anything. We are fighting for our right. Ndio hata ukijituma hivi, unadai kupata mboka, unataka kupata nini nini, unaweza jituma tu ufanye kazi poa. Unaona? Lakini sasa tunajituma, alafu ndio yote inachaiwa. Kazi ni kutoa tax, kazi ni kunini.
Watu wanatembea na machopa.
Hebu niambie baba.
Na sisi tunakula manyasi ama ni mchanga.
Si hata nduthi inunuliki.
Lakini nikuulize Chale, juu kila MP pale kitambo hii finance bill ipite, najua watu pia wako na uoga, usikuwe umuoga. Kitu inaonyeshwa kila mahali worldwide, national TV inakuonyesha, Citizen wanakuja wanakuonyesha ati kuna ma MPs walikuwa wanapewa 2 million. Hebu piga hesabu 2 million times 200 MPs wenye walipitisha. Hiyo ni 400 million. Hiyo ni pesa ngapi imetosha kufanya maendeleo in one month?
Span of one month.
Unaona? Mi kitu wacha nikwambie, Ruto kuna time nilikuwa nimeona ako right. Ile time alikuja na policy, zile policies alikam nazo hazikuwa mbaya.
Manze.
Hazikuwa mbaya hata kidogo. Implementation ndio alikuja akafanya ikakuwa ni kama sasa imekuwa ni yeye. Unaona?
Hiyo ndio sahii mayouth wanaita settings.
Setting.
Ametuset, ametupiga Kiswahili, ametuingiza chupa tukatoshea.
Tumesetiwa.
Sahii ameturukishi.
Na sasa hivi tunasema hapana, tunakataa hiyo story.
Sahii tunaikataa live na hatuogopi.
Unajua sasa chale mambo lazima iende ibadilike. Yeah, kwa sababu we piga hesabu ile shida umepitia saa hii, mtu wako atakuja apitie mambo isipo change saa hii, na labda itakuwa worse.
Itakuwa noma.
Yeah?
Na labda hao watafanya hata worse juu lazima kuna mahali ifike mwisho.
Ruto ako right. Ruto ako right, ushuru watu walipe, lakini usikuja kutuibia ukitudanganyanga ushuru ushuru. Hiyo ni kutupima.
Unatumia jina ya ushuru na ya Mungu.
Unatumia pia jina ushuru kuibia watu.
Na unafilaje hiyo pande ya church both sides, eh?
Ah, hiyo ya church kwanza hiyo acha tu.
Na Richi, unafilaje hiyo pande ya church? Ruto ameingia church jo, tunaambiwa mpaka nao sasa tunakosea president, tunamtusi. Unaonaje, tunamtusi kweli?
Pali imefika kuwa president Kenya ni kama umekuwa Mungu, unaona? If the church can go as far as ku complain na huyo msee, si poa, sawa? We jua. Juu unapata church ndio kitu cha kwanza inafaa kuwa ina set moral standards.
Yes.
Church ndio ngao yetu. Church is the light.
Yeah.
If you're feeling as a country, church ndio inafaa kuwa hapo to set us straight. Kwa hivyo if the church cannot plea for our rights, kama hawezi ongelelea uchungu tuna feel, then I don't think they are serving the citizens as they should, and they should be checked. They should be thoroughly checked. Wasifuate pesa. Tunaumia. In the long run tunaumia. Pali itafika it will be like this is not our country. Pali inafika hata country Kenya inaweza enda, inaweza hata uzwa.
Si uongo.
Sasa hii kitu yote inafanyika juu ya do na ni chini ya maji, only the rich and powerful know about it. Si tunaisoma kwa gazeti na kuna kenye tutadu.
Tadu.
Ukijaribu kuongea, ukijaribu kuroroa, unakangwa, unakidnapiwa usiku, ati jueni kijana tu unakaa mkora mkora. Tuliumbwa hivyo. Hardships tumepitia huku kwa street zinafanya tukai, si kupenda kwetu. Hata si tukipata pesa tuoge tunaweza kaa poa, lakini hamdai, mnatunyang'anya, mnatafuta every loophole ya kutafuta do.
Ukiparara, wewe ni mbaya bado ukiwa na do bado.
Charlie, that is a very touching topic for me. Acha nirudishe kwanza kwa my main man.
Ah, sawa sawa.
Kidogo tu niguzie hiyo ya church. Venye Richi amesema church yenyewe ime let down Kenyans mbaya, kwa sababu number one, when Ruto was going around in churches, watu hawakusoma hiyo nini, watu hawakusoma hiyo politics, na tena ikuwa politics, ilikuwa politics. Hebu angalia, jamaa amekuja amesifu venye mambo kwa church sijui nini nini, baadaye anakuja anatolea hao mapasta pesa. Hebu kwanza niulize, wale mapasta walienda State House walienda kufanya nini? Na kuna watoto walikufa. Kwa nini? What were you going to do?
Washawekwa kwa mfuko.
Washawekwa kwa mfuko.
Hata si church tena sasa ni politics.
Hiyo ni politics. Kwanza as a leader ungekataa, ungekuwa kwanza kukataa kwenda huko as a church leader. Haiwezi kuwa ati wewe ni pastor ati umeitwa na president the whole nation. Sasa nyinyi mmeenda huko kula mchele nini, kusikia tu poa, kuona tu venye State House inakuanga juu hujaingia State House.
Wengine wakidry, hiyo ni haki.
Wengine wakidry.
Na tena hii nini lazima ichange. Kuna nini, kuna mambo lazima ichange hii country. Hizo vitu Gen Zs wana push. Hizo wana push ati kwanza hiyo cabinet hapo hakuna, mimi sioni kama kuna solution tosha hapo. Solution ilikuwa inafaje chale? Eh, hao vijana wapewe chance. Si wapewe chance wajigovern ama wajirule. Wapewe chance wa make it right. Richi, hapa tuko na youth groups mingi sana.
Si tutake break kidogo, alafu then turudi sasa tumalizie tuone issues gani tunaweza wapatia solutions, ndio? Ah.